Kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mfalme amani. Hata tunapokuwa tunakwenda sasa katika kulisikia neno lako, Bwana, ukampe kila mmoja masikio ya kusikilizia katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Tuketi. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana umetupatia ili tuweze kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako Bwana, tukihitaji kusikia, tukihitaji kufundishwa, tukihitaji kupokea, tukihitaji kuijua kweli. Asante Bwana kwa sababu utatusaidia watu wako, utatusaidia kanisa lako Bwana, tupate kuyajua haya yote kwa sababu ya umuhimu wake, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu la leo ni chini ya kichwa kisemacho Roho wa kweli amefungiwa nje. Roho wa kweli amefungiwa nje. Tunafahamu jinsi ambavyo Yesu Kristo wakati ule alipokuwa anaondoka aliweza kuliachia kanisa ahadi yake ya Roho Mtakatifu, msaidizi wake ambaye atamleta ili kanisa lisibaki kuwa yatima, msaidizi ambaye atalisaidia kanisa katika yote yatupasayo. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari ule wa Yohana sura ya 16, Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Tuone tena ambayo Yesu Kristo aliyenena kwa habari ya huyo msaidizi ambaye anamleta kwetu kanisa. Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu jina lingine anaita ni Roho wa kweli. Anaitwa nani? Anaitwa Roho wa kweli. Kazi ya Roho wa kweli kama inavyotajwa hapo katika maandiko, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo kwa ajili ya kulisaidia kanisa liweze kukaa katika neno la kweli, Roho Mtakatifu aliye msaidizi ambaye Bwana amemleta baada ya yeye kuondoka, kazi yake kubwa ni kutuongoza na kututia katika kweli yote. Kazi yake kubwa ni kutufundisha, kulisimamia kanisa lake Mungu na kuhakikisha kwamba linakaa katika kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu Kristo Yesu yeye mwenyewe anaitwa kweli. Yeye mwenyewe ni kweli, kama ninavyo katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 6. Yeye mwenyewe ni kweli. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu yeye mwenyewe ni kweli. Na tena tunakumbuka jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alishuka ndani yake Kristo siku ile alipokuwa anabatizwa kwa mfano wa hua, na yule pia alikuwa ni Roho wa kweli. Ndio maana Bwana Yesu katika kuhubiri na kufundisha kwake alikuwa akinena yaliyo ya kweli. Yote aliyokuwa ananena yalikuwa ni maneno ya kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ni kweli. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 14 mpaka Marko sura 14, Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Akawa anawahubiria watu kweli kwamba maisha yao waliyokuwa nayo, uovu na dhambi walizokuwa wanazitenda, iliwapasa kutubu na kuiamini Injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekuwa umewakaribia, na wasingeweza kuupata huo ufalme, wasingeweza kuupokea huo ufalme ikiwa bado wataendelea katika dhambi zao. Lazima watubu na kuiamini Injili, waupokee ufalme wake Mungu. Katika mafundisho yake ndivyo alivyokuwa anafundisha. Alikuwa ni mtu anayefundisha kweli. Hata Maherodi na watu wengine walimshuhudia kwamba huyu ni mtu wa kweli na anayeyazungumza ni maneno ya kweli, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni kweli na roho ya kweli alikuwa ndani yake. Mathayo sura ya 22 mstari wa 16. Mathayo sura ya 22 mstari wa 16. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Alikuwa ni mtu wa kweli, alikuwa anaitwa kweli, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Ndio maana kila jambo alilolifanya alilifanya katika kweli. Na hata ilipofika wakati wa kuleta msaidizi atakayesaidia kanisa lake, bado alihakikisha kwamba Roho wa kweli ndio anakaa juu ya kanisa. Neno alilokuwa analifundisha lilikuwa ni neno la kweli. Hata wakati alipokuwa anaombea, wakati mmoja akawa anaombea wanafunzi wake kwamba watakaswe katika kweli. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Yohana 17 na mstari ule wa 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo alikuwa ananena iliyo kweli, alikuwa ananena neno la kweli, akawafundisha watu mafundisho yaliyokuwa ya kweli. Na ndio maana ikafika wakati akawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno la kweli alilokuwa anawafundisha. Lile neno likawatakasa wanafunzi, likaondoa kila aina ya uovu. Ndio maana yake, likaondoa kila aina ya uovu na uchafu na dhambi katika maisha ya wanafunzi wake. Hatimaye wale wanafunzi wakawa ni wanafunzi ambao wanaishi maisha yaliyo safi, wakawa ni watu walio safi, wametakaswa kwa neno la kweli lililo safi. Yohana sura ya 15 na mstari wa 3. Kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 3. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mtu anapokuwa anafundishwa neno la kweli, neno la kweli linaloshughulika na maisha ya watu, hilo ndilo ambalo linaweza kumfanya mtu akawa safi, akatakaswa mbele za Mungu, akawa ni mtu ambaye anaishi maisha yasiyokuwa na lawama, yasiyokuwa na dosari, kwa sababu ameambiwa maneno ya kweli yaliyoshughulika na mapungufu yake, neno la kweli ambalo limeshughulika na udhaifu wake na maovu yake, na kumfanya mtu yule sasa kutakaswa kwa lile neno, kwa sababu neno lile limemsafisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ilikuwa ni mahali ambapo Kristo Yesu mwenyewe aliyekuwa kweli na Roho Mtakatifu aliye Roho wa kweli alikuwa anakaa ndani yake. Ndio maana wakati anaondoka sasa, akawaagiza wanafunzi wake katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20, akawaagiza wanafunzi wake akamwambia, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na kuwafundisha kuyashika yote. Kumbuka huyu Yesu aliyekuwa kweli na Roho wa kweli alikuwa anakaa ndani yake, alikuwa anawafundisha watu maneno ya kweli. Njia ya Bwana alikuwa anaifundisha katika kweli. Na sasa anawafundisha wanafunzi wake na kuamuru waende wakawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Akawaamuru wafundishe yote, wawafundishe wanafunzi hawa yote. Yote maana yake ni nini? Kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishwe wanafunzi hawa kweli yote na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wameamriwa kufundisha yote aliyotuamuru Bwana wetu, kufundisha kweli yote aliyotuamuru Bwana wetu. Ndio maana hili hakuliamuru tu, lakini akasema huyo msaidizi atakayekuja, huyo msaidizi atakayekuja ambaye mtakaa naye milele, huyo atawasaidia. Yohana sura ya 14. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16 mpaka 17. Yohana 14 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haukumwona wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema huyu mtakaa naye milele, atakaa na ninyi milele. Huyu Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo Yesu akatuambia mapema kwamba huyu Roho Mtakatifu atakuja kwetu na atakaa na sisi milele, hata tuacha. Anakaa kwetu, tena anakaa ndani yetu. Ulimwengu haumtambui, maana haumuoni, lakini sisi anakaa kwetu Roho wa kweli, ili alisaidie kanisa likae katika kweli, ili atufanye sisi kuwa watu tulio watu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua jinsi ambavyo nyakati hizi ni kweli kanisa tupo pamoja na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye msaidizi wetu ambaye yuko pamoja nasi, anakaa pamoja nasi milele, tena anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu ili sisi tuwe watu wa kweli, tuijue hiyo kweli, tufundishwe kweli, tukae katika kweli ya Mungu. Amen. Tena Biblia inasema kwamba ni kweli yote, kweli yote. Mungu anataka kanisa lake likae katika kweli yote, sio kweli nusu au kweli robo au kweli kwa asilimia fulani. Hapana, 100% ya kanisa la Mungu linatakiwa liwe limekaa katika kweli. Ndio maana unaweza kukumbuka kama wanafunzi wa Biblia, hata wakati ule malaika alipokuwa amekwenda kuwatoa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametiwa gerezani na kuhani mkuu pamoja na wale watu waliokuwa madhehebu ya Masadukayo, wakawatia ndani wanafunzi wa Yesu kwa sababu ya wivu. Lakini usiku malaika wa Bwana akaja katika lile gereza, akalifungua lile gereza. Malaika wa Bwana alipofungua lile gereza, malaika wa Bwana akawaambia wale wanafunzi, wale mitume, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Maneno yote, maana kwamba waambie watu kweli yote, wasiache neno lolote lile, lakini wawaambie watu maneno yote ya uzima huu, ili watu wapate kuokolewa, wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura la 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 21. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Wakaanza kufundisha maneno yote ya uzima huu. Wakaanza kufundisha kweli yote kama Bwana alivyowaamuru. Ilikuwa hivyo wakati kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kanisa la kwanza ndivyo ilivyokuwa, kwamba hakukuwa na namna yoyote ile ambayo wanafunzi wa Yesu wangaliweza kusimama wakawafundisha watu sehemu tu ya mafundisho ya kweli, lakini wakaacha kufundisha maneno mengine. Lakini waliagizwa. Hata malaika alipokuja akawaagiza tena, akawaambia waende hekaluni wakawaambie watu maneno yote ya uzima huo. Kwa nini malaika alisema wakawaambie watu maneno yote? Ni kwa sababu Bwana alijua wako watu ambao hawatanena maneno yote ya uzima huu. Hata leo ndivyo ilivyo. Wako watu wengi ambao hawayaneni maneno yote ya uzima huu, kinyume kabisa na agizo ambalo Mungu alilitoa. Yesu Kristo mwenyewe alilitoa. Hata malaika wake aliagizwa hivyo. Hata Roho Mtakatifu aliye Roho wa kweli ndilo ambalo limemleta duniani, alisaidie kanisa. Roho Mtakatifu alisaidie kanisa na kufundisha yote na kuwakumbusha watu yote, sio kwa sehemu. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana 14, Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naomba tuyatafakari maneno haya kwa umakini sana. Kwa umakini sana. Huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu, huyu Roho wa kweli, maandiko yanasema huyu akija kwetu, na sasa yuko kwetu, yuko ndani ya kanisa, ndiye msimamizi wa kazi ya Mungu na kazi ya kanisa. Biblia inasema kwamba kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini tunaona leo katika hali halisi iliyoko katika kanisa, watu hawafundishwi yote, hawakumbushwi yote. Lakini la kushangaza ni kwamba bado wanakiri ya kwamba wamejawa na Roho wa Bwana, wanajazwa Roho Mtakatifu, na tunawaona wananena kwa Roho Mtakatifu. Ni watu ambao wanajisifu ya kwamba wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ndiye huyo huyo Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye huyo huyo Roho wa kweli. Hawako wawili. Anazo sifa nyingi sana Roho Mtakatifu. Na leo nataka nizungumzie tu sifa hii moja, kwamba yeye ni Roho wa kweli, ili tunapojifunza tuweze kujua. Na wengi ambao mnadhani kwamba oh, unajua nafikiri hakuna Roho Mtakatifu, hakuna Roho Mtakatifu. Nataka nikupe kigezo hichi kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Mahali alipo lazima pahubiriwe kweli. Yeye ni Roho wa kweli ambaye ni msaidizi wa Yesu na anamsaidia Kristo aliye kweli, na huyu anaitwa ni Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi leo wanakurupushwa kwa sababu ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, ndugu zangu, lugha ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ipo lugha ya Roho Mtakatifu, na hii ni ishara tu itakayoonyesha kwamba mtu huyu amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ishara iliyo kubwa kabisa, tutaona maisha ya mtu huyo, tutaona maisha ya huduma hiyo, tutaona huduma ya mtumishi huyo kwamba ni huduma iliyosimama katika kweli. Maana Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, yeye anafundisha kweli.
Tena kweli yote, na atawakumbusha watu kweli yote katika jina la Yesu. Hakuna Roho Mtakatifu ambaye yeye ananena kwa lugha lakini haijui kweli. Hakuna Roho Mtakatifu anayenena kwa lugha lakini hafundishi kweli, hawakumbushi watu kweli, hasimami katika kweli. Huyo sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio Roho Mtakatifu. Maana kwa mujibu wa maandiko, maandiko yanasema, lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Leo tunaona kuna makongamano ya Roho Mtakatifu, tunaona kuna masemina mbalimbali ya Roho Mtakatifu, tunaona kuna mikutano ya Roho Mtakatifu, tunaona kuna shule za Roho Mtakatifu. Sawa, ni vema kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, lakini tutaona katika matendo watu wakifundisha kweli na kweli ikitamalaki. Baada ya makongamano hayo, baada ya shule hizo, baada ya semina hizo, baada ya mafundisho hayo ya Roho Mtakatifu, tunataka kuona hiyo kweli imetamalaki kwenye maisha ya watu. Hatutaki tu kuona watu wananena kwa lugha. Hiyo lugha haiwezi kubadilisha mambo, lakini kinachobadilisha kwa uhalisia wake ni maisha ya kweli yanayotokana na Roho Mtakatifu aliye kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hapa walipokuja hao wanafunzi na wa Herodi, hawakumwambia Yesu kwamba wewe ni mtu wa kweli, ni mwalimu wa kweli, unafundisha njia ya Mungu katika kweli, kwa sababu labda unanena kwa lugha. Walichokiona wao sio kunena kwa lugha, lakini walisema wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu, lakini unafundisha njia ya Mungu katika kweli. Na hili ndilo ambalo tunataka kuliona, kwamba watu hawa katika makongamano yao, watu hawa katika shule zao, katika semina zao, katika mafundisho yao ya Roho Mtakatifu, tunataka kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona matokeo. Matokeo ya Roho Mtakatifu huwa hayawi siri, yanakuwa wazi wazi, yanakuwa wazi wazi. Hapa wanafunzi hawa wa Maherodi waliona, hapa watu hawa ambao hawakuwa wanafunzi wa Yesu walishuhudia kwamba mtu huyu anafundisha njia ya Mungu katika kweli. Tukiona unafundisha njia ya Mungu katika kweli, hapo ndipo tutakapojua kwamba kwa hakika umejawa na Roho Mtakatifu na waifundisha njia ya Bwana katika iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kinyume cha hapo. Sio kinyume cha hapo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Tena anafundisha kweli yote. Na tena atatukumbusha mambo yote. Yeye anajua yote. Yohana sura 16 mstari wa 13 mpaka 14. Yohana sura 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Roho wa Bwana yuko mahali, ikiwa watu hawa wamejawa na Roho Mtakatifu, tutakachokishuhudia, tutakachokiona, tutaona jinsi ambavyo huyo Roho wa kweli akiwaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Lakini ikiwa tunaona makusanyiko yao, lakini tunaona mafundisho yao, si mafundisho yaliyo ya kweli yote, kweli yote. Maana Biblia hapa inasema kwamba atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Mbona tunaona kweli iliyo nusu? Mbona tunaona kweli iliyo kwa 80%? Mbona hatuioni kweli yote? Sio hilo tu. Watu kusema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena. Yote atakayosikia atayanena. Mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu huwa ananena. Roho Mtakatifu huwa anazungumza. Ndio maana mtu akiniambia yuko Roho Mtakatifu hapo, kuna mafundisho ya Roho Mtakatifu hapo, wanaongozwa na Roho wa Mungu aliye Roho wa kweli, halafu hatuwaoni watu hawa wakitembea katika kweli yote. Kuna mambo mawili. Aidha Roho Mtakatifu amenena nao lakini wamemfungia nje. Maana Roho Mtakatifu huwa ananena, anazungumza kabisa. Yeye ni Mungu, huwa anasema. Utakumbuka wakati mmoja watu walipokuwa wanafanya ibada, Roho Mtakatifu alisema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Alisema Matendo ya Mitume sura 13. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa pili mpaka mstari wa 3. Mstari wa pili mpaka mstari wa 3. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu alifanya nini? Akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Roho Mtakatifu anasema, huyu Roho wa kweli, Roho Mtakatifu ambaye anakaa mahali patakatifu, atashindwaje kusema akawafundisha watu kweli yote? Atashindwaje kusema akawaambia watu na kuwakumbusha kweli yote? Kwa nini watu hawa hawakai kwenye kweli? Na wanasema wana Roho Mtakatifu, wana makongamano ya Roho Mtakatifu, wana shule za Roho Mtakatifu. Tena wakati mwingine zinachukua muda mrefu. Na tumekuwa tukiona watu wengine hapa ninakwenda kwenye shule ya Roho Mtakatifu, ninakwenda huko kwenye kongamano la Roho Mtakatifu. Matokeo yake hata ile kweli tunayoijua ambayo waliipokea wanaiacha. Je, mahali hapo yuko Roho wa kweli? Huyo ni Roho Mtakatifu wa kweli ambaye maandiko yanasema kwamba anawatia watu katika kweli yote, anawafundisha watu kweli, anawafundisha watu kweli, anawakumbusha iliyo kweli yote. Roho Mtakatifu amefungiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wanayemsema kwamba ni Roho Mtakatifu, sio. Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, anawafundisha watu kweli yote, atawakumbusha watu mafundisho yote ya kweli, anawafanya watu wakae katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikifika mahali pa namna hiyo, ndugu zangu, wengi wanababaika, wengi wanachukuliwa na huo upepo na kudhani kwamba nafikiri mimi sina Roho Mtakatifu, nafikiri mimi acha niende huko kwenye kongamano la Roho Mtakatifu, kwenye mikutano ya Roho Mtakatifu. Angalia matokeo yake, angalia maisha ya watu, iangalie hiyo kweli yote, kwa sababu huyo ni Roho wa kweli. Je, watu hawa ambao wamekuwa wakihudhuria hapa wanaiatamia kweli yote? Je, watu hawa wanafundishwa kweli yote? Na mbona tuoni basi matokeo ya hiyo kweli wanayofundishwa? Mbona tushuhudii maisha yao kwamba kweli Roho wa kweli yupo ndani yao? Jibu ni kwamba Roho wa kweli maeneo hayo amesukumiwa nje. Amen. Si kwamba Roho haneni, si kwamba Roho hawaonyeshi maandiko haya, si kwamba Roho hawakumbushi, si kwamba hawafundishwi, lakini watu hawa wanamsukumia Roho nje. Na kwa sababu hiyo Hata huko kunena kwao kwa lugha, kitu ambacho ndio kimebakia sasa hivi imekuwa ni fashion. Sasa hivi wazinzi wote wananena kwa lugha, waongo wote wananena kwa lugha sasa hivi, makahaba wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha imekuwa si lolote sasa, zimekuwa ni lugha za uongo za mashetani. Tunataka kuona matokeo yanayoambatana nao katika maisha yao, maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona matunda, sio kelele tunazosikia kila siku, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwanza yeye mwenyewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu, na isitoshe ni Roho wa kweli. Tutaona basi watu ambao wanakaa mawiki na mawiki kwenye hizo shule za Roho Mtakatifu, maisha yao yakibadilika, sio kutuletea lugha. Maisha yao yabadilike, tuwaone wakiishi maisha ya utakatifu. Hatupingani nao, lakini tunataka kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hatupingani nao, lakini huyu Roho Mtakatifu ni yeye yule ambaye tuliambiwa na Yesu kwamba atamtuma huyo msaidizi, au huyu ni mwingine? Maana yule ambaye tumesikia habari zake kutoka kwa Yesu mwenyewe kwamba atamtuma kwetu atusaidie, huyo atatutia katika kweli yote, atatufundisha kweli yote, atatukumbusha kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie wanafunzi wa Yesu wachache ambao wakati ule wa kanisa la kwanza walijaa Roho Mtakatifu, na inathibitika kwamba alikuwa ni Roho wa kweli aliambatana nao, si mambo ambayo tunayaona sasa hivi ambayo ni ya ajabu sana, na inaonekana kama Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Zipo lugha za mashetani vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie waliotutangulia. Tena wengine walikula na Yesu, walitembea pamoja naye, walikaa pamoja naye, walijifunza kutoka kwake, wakapokea na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumwangalie Yohana. Tumwangalie Yohana. Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yeye ni miongoni mwa wale ambao walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni miongoni mwao ambao walipokea huyo Roho wa kweli, na ni miongoni mwa wale ambao waliambiwa waende wakawafundishe watu maneno yote ya uzima huu. Bwana Yesu asifiwe. Waende wakawafundishe watu maneno yote ya uzima huu. Na tunaona ushahidi hata uliopo ndani ya Biblia, jinsi ambavyo walisimama katika neno la kweli, na inaonekana kweli watu hawa walijawa na nguvu za Roho, tena Roho wa kweli. Maana walifundisha mafundisho mengine ambayo ni magumu sana, Mambo ambayo mengine ni magumu hata kuyasikiliza, hata kuyameza, na hata wakati huu kuyafundisha kwenye kanisa la Mungu ni vigumu, watu hawafundishwi. Lakini wale waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, wale ambao walikuwa na Roho wa kweli nyakati hizo, wakawa wanafundisha kweli yote, wanawakumbusha watu kweli yote na kuwaambia watu maneno yote yapasayo uzima. Wao hawakumtoa Roho kwa kipimo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsikilize Yohana hapa katika mafundisho yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Msikie mtumishi huyu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Unasoma namna hii, unaona imekuwa ngumu kuimeza, lakini hiyo ndio kweli ya Roho wa Mungu.
Hiyo ndio kweli ya neno la Bwana. Ni kweli iliyokuwa inafundishwa na watumishi wa Mungu waliokuwa wamejawa na Roho Mtakatifu nyakati hizo, wakifundisha utakatifu na kusimama katika nafasi yao, na zaidi ya yote wakihubiri maneno ya kweli ya ufalme wa Mungu. Wako wapi leo watu ambao wanabubujika wanasema wamejaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha? Wako wapi? Wanasimama katika kweli hii ambayo tunaiona ilikuwako nyakati za kanisa la kwanza, na wale waliokula na Yesu, wale waliotembea na Yesu, wale ambao walidumu pamoja naye wakati wa uhai wake, wakati akiwapo duniani, tunawaona wakisimama katika neno hilo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 6. Huyo ni Yohana bado anafundisha. Anasema hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi tunatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia, na yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Katika hili tunajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Tutajua. Maana wao wanatokana na dunia, wananena ya dunia na dunia inawasikia. Lakini sisi twatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, lakini sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Hata katika somo hili, hata katika mahubiri haya, yeye aliyetokana na Mungu atusikia, yeye aliyezaliwa na Mungu atusikia, lakini yeye aliye wa dunia hii hawezi kutusikia, hawezi kutuelewa. Maana sisi twanena kwa Roho wa Mungu, Roho wa kweli, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunamwangalia Yohana. Yohana katika mafundisho yake, mtu huyo ambaye alikuwa amejawa na Roho wa kweli. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili alafu wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili alafu wa 4. Mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli. Na watoto wake ni wapendao katika kweli. Wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Mstari wa 4. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliipokea kweli, akaijua kweli, akajawa na roho wa kweli, yaani alipokuwa anawaona watu wanakaa katika kweli, alikuwa anafurahi sana. Kinyume na leo, wako watumishi wakiona wengine wameshika kweli wanachukia, tena wanaiponda, alafu wanatafuta maneno ya kuponda. Hao si watu wa Mungu, hawatokani na Mungu, wanatokana na dunia hii, kama Yohana mtumishi wa Mungu alivyosema katika kweli, katika jina la Yesu. Yeye alifurahi mno alipoona watu ambao wanaenenda katika kweli, kwa sababu ndivyo ilivyopokea amri kutoka kwa Baba kwamba watu wakae katika kweli. Angalia jinsi ambavyo furaha yake ilizidi sana alipoona watu wanakaa katika kweli. Waraka wa tatu wa Yohana, bado ni Yohana huyo, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Mstari wa 3 mpaka wa 4. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na furahi sana sana.
Kuwaona watoto wake wa kiroho wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanakwenda katika kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapomwona mtu anaenenda katika kweli ya neno la Mungu, unajua huyu ni mtu wa Mungu na tena anao huo uzima wa milele katika jina la Yesu. Kukaa katika kweli lazima uwe kinyume na dunia. Huwezi kukaa katika kweli wakati unaipenda dunia. Ndio maana leo tuweza kuona watu wengi wanashindwa kuishi kweli ambayo imeletwa na Roho wa kweli, na watu wanadai kwamba wamejawa na Roho na ambaye ni Roho wa kweli. Hatuwaoni wakikaa katika kweli ya neno la Mungu. Bado tunawaona ni watu wa dunia, wanaipenda dunia, wanafanya mambo ya dunia. Haiwi hivyo kwa mtu aliyo katika kweli. Haiwi hivyo kwa watu ambao wanadai kwamba wamejawa na Roho Mtakatifu na tena wanaenenda katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli katika jina la Yesu. Tumwangalie huyu mtumishi mwingine ambaye yeye naye mwanafunzi wa Yesu ambaye alijawa na Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, na akawa anaisimamia kweli na kuifundisha kweli. Yakobo. Huyu mtumishi Yakobo, katika ule waraka wake wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Yakobo 4:4. Tumwangalie mtumishi mwingine wa kweli hapo. Bao walikuwa wamejawa na Roho wa kweli na wakawa wanaisimamia kweli kwa gharama yote. Yakobo 4:4. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila atakayekuwa rafiki wa dunia na kupenda mambo ya dunia, mtu wa Mungu aliyeokoka, umejawa na Roho, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa kweli atakufundisha kweli, tena kweli yote, atakukumbusha kweli yote, mafundisho yote ya kweli, na zaidi ya yote atakupa neema, atakusaidia. Anaitwa ni msaidizi huyu, atakusaidia ni jinsi gani utaishi duniani katika kweli ya Mungu hapa hapa duniani na ukayaacha mambo ya dunia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yakobo, lakini hakuwa peke yake. Yuko mwanafunzi mwingine, yeye pia alikula na Yesu, alitembea na Yesu. Huyu ni Petro. Huyu ni Petro ambaye yeye naye alijawa na kweli, na watu waliokuwa wanamfahamu wakashangaa, huyu Petro mtu ambaye alikuwa hana elimu, huyu Petro mtu ambaye alikuwa ni mwoga, amepata wapi ujasiri ambao alikuja kusimama nao, akaanza kuwafundisha watu iliyo kweli, akaanza kunena maneno ya kweli yaliyo ya Mungu. Hata mahali pengine akasema kwa ujasiri, walipokuwa wamekamatwa wakaulizwa, ni nani aliyowapa ninyi kibali cha kufundisha kwa jina la mtu huyu? Akasema, amueni wenyewe. Hivi ni haki kwamba sisi tuomtii mwanadamu kuliko Mungu? Inastahili hivyo? Sisi watu tulio watu wa kweli, ambao tumepokea Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, tuifundishe kweli, tuwe mashahidi wa hiyo kweli, kama maandiko yalivyosema kwamba tutakuwa mashahidi wa Kristo. Amueni wenyewe. Tuwatii ninyi wanadamu au tumtii Mungu? Sisi tutamtii Mungu. Hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, mitume waliosimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangalia kwamba matokeo yake yatakuwa ni nini. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Kama watoto kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Mafundisho ya Petro hayo. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Huyu ni Petro. Ni Petro anafundisha utakatifu. Alikuwa amepokea Roho Mtakatifu, akawa anafundisha kweli, anasimamia kweli yote kama alivyopokea kweli yote bila kupunguza punguza. Leo tuna watu ambao wanasema wamejaa nguvu Roho Mtakatifu, hatuoni kusimama katika hii kweli. Watu hawa hawasemi iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Petro anafundisha hapo, anafundisha kweli yote, hamtoi roho kwa kipimo, mambo yaliyo magumu hata kuyameza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Angalia mtumishi huyu ambaye amejaa kweli, amejaa Roho Mtakatifu, anawakumbusha wanawake jinsi ambavyo wanawake wa zamani waliokuwa watakatifu walikuwa wanawake wa namna gani. Walikuwa wanawake wa namna gani? Hawakuwa wanawake ambao walikuwa wanashindana katika mapambo. Hawakuwa wanawake ambao walikuwa wanatafuta kujipamba mapambo ya nje. Anafundisha, anasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vilivyo vya thamani kuu mbele za Mungu. Haya mapambo ya nje hayana thamani yoyote mbele za Mungu. Lakini Mungu, mambo yale ya rohoni, mambo yale ya ndani yasiyoonekana, utu wa moyoni, katika mapambo ya moyoni yasiyoonekana, hayo ndiyo yaliyo thamani kuu mbele za Mungu. Haya mapambo ya nje yanayoonekana kwa nje, haya wanadamu tunajipamba kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu wenzetu, sio Mungu. Mungu hapendezwi na mapambo ya nje. Mungu anapendezwa na mapambo ya ndani, moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mtume Paulo akafika mahali akasema, ni nani ninayemshawishi? Ni nani ninayempendeza? Kama ningalikuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingeokoka. Kama una mpango wa kuwapendeza wanadamu, usiokoke. Narudia tena. Kama mpango wa maisha yako duniani ni kuwapendeza wanadamu wenzio, usiokoke. Kwa sababu maagizo ya Mungu ni tofauti kabisa na maisha yetu kuwapendeza wanadamu. Lakini Mungu anataka tuyatende mapenzi yake, tumpendeze yeye, haijalishi hata kama wanadamu hawapendezwi na mapenzi tuyafanyayo mbele za Mungu wetu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kuona sasa jinsi ambavyo Petro naye, mtu wa Mungu aliyejawa na Roho wa Mungu, Roho wa kweli, alivyosimama katika kweli. Maana huyo Roho aliyekuwa ndani yake ndiye ambaye alimtia katika kweli hiyo yote. Roho aliyekuwa ndani yake, huyo Roho wa kweli, ndiye aliyemkumbusha kufundisha kweli yote hii. Lakini sio hilo. Tumwangalie mtu wa mwisho ambaye naye alijawa na Roho, Roho wa kweli, akasimama katika kweli ya Mungu. Na huyu sio mwingine ni Paulo mtume. Paulo mtume. Paulo mtume anasema injili aliyoihubiri na kuifundisha Hakufundishwa na mwanadamu. Hakufundishwa na mwanadamu. Alifunuliwa na Kristo Yesu mwenyewe. Na anasema ni neema ya Mungu aliyopewa kama mkuu wa wajenzi. Wakorinto wa kwanza sura ile 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ile 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojengwa juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima aliuweka msingi. Msingi wa nini? Wa mafundisho, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho wa Mungu, akiwa amejawa na Roho wa Mungu, Roho wa kweli, anasema amepewa msingi, amepewa neema iliyomwezesha kuweka msingi katika mafundisho, na mtu mwingine aangalie jinsi anavyojenga, lakini akatahadharisha hakuna msingi mwingine zaidi ya huu ambao wameujenga katika Kristo. Hakuna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Paulo mtume ndiye aliyesema kwamba hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Maisha yake, mafundisho yake, kuhubiri kwake, kutenda kwake, tabia na mwenendo, anasema hawezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Wakorinto wa pili sura 13 mstari wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari ule wa 8. Maneno haya ambayo tumeandika hata katika ukuta wetu hapo nyuma. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Hii ni kweli ambayo aliipokea Paulo mtume katika wito wake kama alivyofundishwa na kama jinsi yeye mwenyewe anavyosema kwamba injili hii hakufundishwa na wanadamu wala si ya namna ya kibinadamu, lakini aliipokea kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Wagalatia sura ya kwanza. Galatia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12. Wagalatia 1 mstari wa 11 mpaka 12. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo, kwa ufunuo wa Roho wa kweli. Mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, Roho wa kweli yuko ndani yake. Huyu Roho huwa anatufunulia kweli mbalimbali za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujajifunza mahali, unaweza kuwa unasoma Biblia yako. Wakati unasoma Biblia, unasoma neno, unaweza kushangaa ukakutana na kweli na Roho wa Mungu akakufundisha katika neno hilo ambalo unajifunza au umelisoma katika Biblia kuhusiana na kweli ya andiko hilo ambalo umejifunza. Huyo ndio Roho Mtakatifu alivyo. Leo tunao watu wamesema wamejawa na Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho wa kweli tunayemjua, anayefundisha kweli, anayewatia watu katika kweli yote, anayewakumbusha watu kweli yote. Roho Mtakatifu tunayemjua. Lakini hatuwaoni watu hawa wakisimama katika msingi ule ule ambao Paulo ameujenga katika neno. Maana yeye anasema alipata neema, alipata neema ya Mungu kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima akauweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba mtu yeyote yule aangalie jinsi anavyojenga juu yake, aangalie mafundisho hayo, aangalie hilo neno ambalo yeye amelifundisha kwa Roho wa Mungu, wala hakufundishwa na mwanadamu, wala hakupelekwa kwa mwanadamu, lakini kwa ufunuo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Paulo mtume amenena kweli nyingi sana. Hatuwezi kujifunza zote hapa, lakini kwa sababu tulikuwa tunachukua tu mifano michache ya wanafunzi wachache wa Yesu waliojawa na nguvu za Mungu na Roho wa Mungu aliye Roho wa kweli, wakasimama katika hiyo kweli, wakafundisha hiyo kweli yote na kuwakumbusha watu hiyo kweli yote kwa ujasiri. Leo hatusikii, hatuoni mafundisho haya yakiendelea. Yameishia wapi? Yameishia wapi? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Imeishia wapi? Hii kweli imeishia wapi? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri maana yake ni kwamba yawe ni mavazi yanayoficha uchi. Mtu asivae mavazi ambayo yanaweza kuleta vishawishi au kuwakosesha watu wengine. Kama leo tunavyoweza kuona watu wanavaa mavazi ya uchi wakiwa wanaacha maungo yao nje, mapaja yao nje, vifua vyao nje. Wengine wanavaa nguo za kushawishi namna hiyo. Bwana kwa kumtumia Paulo mtume, si kwa neno alilofundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wake Kristo Yesu, anasema wanawake na wavae mavazi ya kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu aliye Roho wa kweli, inakuwaje leo wanawaacha watu wanavaa mavazi yaliyo ya uchi? Wanawaacha watu wao wanavaa mavazi ya aibu, mavazi ya kikahaba. Inakuwaje? Na wanasema wamejawa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Nasema hivi, lugha hizo ni za mashetani, haziongezi chochote katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tuwaambie watu iliyo kweli. Ndio maana leo tunaweza kuona watu wa ajabu ajabu wanajivunia kunena kwa lugha, kwa sababu wanajua kwamba ukinena kwa lugha wewe una Roho Mtakatifu. Mafundisho potofu kabisa. Tunataka tuwajue watu ambao wana Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, kwa mwenendo wao, kwa tabia zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ambavyo wanakaa katika kweli yote ya neno la Mungu na si vinginevyo, katika jina la Yesu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye aliye msaidizi wetu alikuja kutuletea na kutusaidia watu wa Mungu tukae katika kweli yote ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si vinginevyo, si vinginevyo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu mzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Unaweza kuendelea hapo kidogo, lakini nitaka kuonyesha jinsi ambavyo watumishi wa Mungu waliojawa na Roho Mtakatifu wala hawakumfungia nje Roho Mtakatifu, kama tunavyoweza kuona leo, mtu mmoja mmoja amemfungia nje Roho Mtakatifu. Wamebakiwa na hizo lugha wanazonena, lakini Roho Mtakatifu yuko nje yao. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, lazima maisha ya mtu huyo yatabadilika katika jina la Yesu. Yeye asili yake ni mtakatifu. Yeye asili yake ni mwalimu ambaye anafundisha kweli yote. Yeye ananena na atanena na mtu juu, kwa sababu ni msaidizi. Atanena na mtu kwa ajili ya kukusaidia uyajue mapenzi ya Mungu na kuyatenda katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaonya, anaonya, atatuonya pale ambapo tunakengeuka, atatuonya pale ambapo tunakwenda kinyume, atatuonya na kutukemea. Roho Mtakatifu yeye yuko kwa ajili ya kulisimamia kanisa na kulijenga kanisa. Ni Roho wa kweli, anahakikisha kwamba kanisa na watu wake ambao ni wameamini wanakaa katika Roho wa kweli, wanakaa katika kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wamemfungia Roho Mtakatifu nje. Wako wapi watu wale ambao wanasema wamejawa na Roho wa Bwana? Wako wapi?
Biblia inazungumza jinsi ambavyo Yesu alikuwa amejawa na Roho wa Bwana, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaziona kazi alizozitenda na tunasikia mafundisho aliyofundisha na jinsi ambavyo alifundisha utakatifu na kukemea uovu wa namna zote. Roho Mtakatifu leo yuko wapi? Ndani ya watumishi, ndani yetu sisi wenyewe mmoja mmoja. Roho Mtakatifu yuko wapi? Tunasema tuna Roho Mtakatifu, yuko wapi? Yuko wapi? Akiwa ndani yako huyu, huhitaji mtu mwingine wa kukemea. Atakufundisha kweli yote, atakukumbusha kweli yote ya Mungu, atakuongoza na kukutia katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona watu ambao wanasema kwamba wamehitimu mafundisho ya Roho Mtakatifu, wamehitimu shule ya Roho Mtakatifu, hatutaki vyeti vyao, tunataka kuona maisha yao katika jina la Yesu. Cheti cha Roho Mtakatifu itakuwa ni matunda yanayoonekana katika maisha yako, kwamba wewe unaishi maisha yaliyo matakatifu, mwenendo wako na tabia yako, na tena machukizo ya kila namna hayaambatani na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo tutakuwa na haki ya kudai kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, maana ndivyo maandiko yanavyosema kwamba yeye yuko ndani yetu, anakaa ndani yetu, tena tutakuwa naye milele. Lakini udhihirisho wake utaonekana katika matunda yanayoonekana katika maisha yetu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu, ni wa muhimu mno. Lakini yale yanayoendelea sasa hivi yanawafanya watu wengine ambao hawajajifunza habari ya Roho Mtakatifu aliye wa kweli kuonekana kwamba huyo Roho Mtakatifu basi kama ni hivyo hana maana, hasaidii kitu, habadilishi chochote. Kilichobakia ni kunena kwa lugha. Ziko lugha za mashetani, ziko lugha za mapepo, ziko lugha za kichawi. Na ndio maana mahali pengine tukaambiwa kwamba mmoja anaponena kwa lugha mwingine aweze kupambanua, kwa sababu tunaweza tukawa tumeruhusu watu wanene kwa lugha ambazo si za Mungu na zikaleta machafuko na zikatuletea uganga wa kienyeji na uchawi ndani ya kanisa, kwa sababu hao wanaonena hizo lugha si lugha za Mungu. Zingekuwa lugha za Mungu, tungetangulia kuona matunda katika maisha yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tumtafute Roho Mtakatifu aliye Roho wa kweli, yeye ambaye anatuongoza na kututia katika kweli yote, yeye ambaye atatufundisha kweli yote, atatukumbusha yote, na tena atatwaa katika ya Kristo Yesu na kutupasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwombe Mungu. Mwombe Bwana katika nyakati hizi. Baba, tunamhitaji Roho Mtakatifu aliye wa kweli. Roho Mtakatifu aliye wa kweli. Si roho hizi zidanganyazo zilizoenea sasa, maana tungaliona matunda yake. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma tini katika mbaruti? Mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Huu ni wakati ambao mpendwa, usidanganywe tu. Roho Mtakatifu, shule ya Roho Mtakatifu, kongamano la Roho Mtakatifu. Waangalie walioko waliotangulia. Angalia matunda yanayoambatana nao katika maisha yao. Tumewaona wengine walianza vizuri, lakini uliposema wanakwenda kwa Roho Mtakatifu, hata yale matunda ambayo walikuwa nayo wameyapoteza. Yale matunda mazuri ya Roho Mtakatifu ambayo tunayajua walikuwa nayo wameyapoteza.
Ni watu ambao wamerudi kule kule walikokuwa mwanzo. Mshukuru Mungu na tena mwambie Bwana, na kuhitaji Roho Mtakatifu ulio wa kweli. Nisiwe miongoni mwa watu ambao wameanguka kwa sababu ya kuligoshi neno la Mungu. Kama Paulo mtume alivyosema, wako wengine wengi waligoshio neno. Wako wengine wengi waligoshio neno. Ni kwa sababu huo ndio ukweli. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu, twanena katika Kristo. Twanena katika Kristo. Si kama wengi waligoshio neno la Mungu. Wanaoligoshia neno la Mungu, Paulo mtume anasema ni wengi. Soma katika Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 17. Na kwa sababu ya kutokujua, njoo katika shule ya Roho Mtakatifu, usikimbilie tu. Angalia kwanza matunda ya wale waliopita katika shule. Si wako? Si wapo? Waangalie. Wanayo matunda ya Roho. Maana shule ya Roho Mtakatifu lazima itakufanya uzae matunda ya huyo Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutayaona matunda ya Roho. Mshukuru Mungu kwa neno hili. Naomba Bwana nisaidie nikae katika Roho wako kweli, atakayenitia katika kweli yote. Paza sauti yako, omba, omba. Omba. Omba.